Naam, natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Uchache wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi ya Millennium 3 iliyopo katika kata ya Kimara jijini Dar es Salaam nchini Tanzania umeelezwa kuwa moja ya sababu zinazochangia wanafunzi kufeli katika shule hiyo. Hayo yameelezwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Devota Lipepero, katika mahafali ya kwanza shule hiyo wakati wanafunzi 228 walipokea vyeti vya kuhitimu elimu ya msingi.
Vyumba vya madarasa ni vichache, mpaka saizi tunavyo 9 kulingana na idadi ya wanafunzi wako 1786. Wanakaa katika chumba watoto 200, 180. Kwa hivi ni kitu ambacho sasa siwezi kukinasua mimi peke yangu, ni jamii nzima kushirikiana na wadau wote ili tuweze kutatua hili tatizo.
Kwa kushirikiana na ofisi ya afisa elimu wa manispaa Kinondoni wamejaribu, na hata sasa hivi wametamka kwamba kufikia mwishoni wa mwaka watahakikisha at least tunapata chumba kimoja cha ofisi ya walimu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya uchumi, elimu na afya kutoka manispaa ya Kinondoni, Bwana Othman Kipeta, anasema wazazi wana wajibu wa kusimamia maadili ya watoto wao ili waendelee kufanikiwa hadi kupata elimu ya chuo kikuu.
Kwa hiyo hakikisha kwamba wanahakikisha watoto wao wanawabana vizuri kimaadili ili waweze kwenda mpaka university, wasiwatupe, kwa sababu mzazi kwa mtoto yeye bado anatakiwa afundishe tu mpaka anamaliza chuo kikuu.
Tuendelee na Kurasa. Halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa kushirikiana na shirika la Kijerumani la Boda wamefungua kituo cha kuchakata taka kinachoitwa kituo cha kutumia tena taka Kikuta katika mtaa wa Gongo la Mboto, ikiwa ni hatua ya kukabiliana na kuzagaa kwa taka katika manispaa hiyo. Akiongea na Kurasa, afisa usafishaji kutoka manispaa hiyo Bwana Samuel Bubegwa amesema asilimia kubwa ya taka zinazozalishwa katika manispaa ya Ilala zinaweza kuchakatwa na kutumika tena katika kuleta kipato, ambapo ameazimia kuzifikia kata zipatazo 5,000 katika mtaa huo.
50% ya takataka ndani ya pipa la taka tunatoa takataka zinazooza. Kwa hiyo zile taka zinatengenezwa mbolea. Hatugharamii tena zile taka kupeleka dampo kutupa, kwa sababu tunapopeleka dampo ina maana tunalipia gari, diesel, wazoa taka, lakini ukifika dampo vile vile unalipia gharama za utupaji taka. Hiyo gharama inakuwa inaondoka.
Bado hawajakubali kwamba wenyewe ndio wanaotakiwa kushughulika na swala zima la takataka, utunzaji wa taka. Kwa hiyo hata katika utoaji wa taka katika ngazi ya majumba ni mgumu, watu wa huduma wanapata tatizo hilo. Pia ulipaji wa ada na wenyewe ada ya ukusanyaji wa taka nao ni changamoto kwa jamii. Lakini kwa ujumla pia hata ushiriki wao katika zoezi zima kama la leo la uhamasishaji wa jamii kutoka na kutunza mazingira pia nako ni changamoto.
Utenganishaji kama jina lenyewe lilivyo, kituo cha kutumia tena taka. Maana yake nini? Kwamba kinatenganisha taka zikiletwa hapa katika makundi makuu matatu: taka zinazooza, zisizooza na zile rejeshi. Zile taka zinazooza zinatumika kurejeshwa kwa maana ya kuzitengenezea kuwa mbolea, na zile rejeshi zinauzwa kwa ajili ya kupata faida katika hizo taka rejeshi, na zisizooza zinasafirishwa kwenda dampo. Kwa hiyo inafaidisha kwa maana ya kwamba kupunguza kiasi ambacho kinapelekwa dampo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania hii leo wamejitokeza katika usahili wa Tusker Project Fame msimu wa 6 ili kupata vijana wenye vipaji vya kuimba na wenye uwezo wa kuleta mabadiliko katika soko la muziki Afrika Mashariki. Akiongea na Kurasa, meneja wa bia ya Tusker Sia Louis Shayo amesema wapenzi wa muziki ambao wana weledi wa kutosha kuiwakilisha Tanzania katika jumba la Tusker Project Fame jijini Nairobi nchini Kenya mapema mwezi ujao wajitokeze ili waweze kufanikiwa na kujulikana kama nyota katika muziki.
Onekana kuweza tayari, kwa hiyo ni hatua nzuri kwa sasa.
Unaambia nini sasa vijana wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla?
Naambia vijana wa Dar es Salaam vitu viwili na Tanzania kwa ujumla. Cha kwanza anaofanya tushinde ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tujitokeze leo, tujitokeze kesho, tuonyeshe vipaji vyetu ili tuweze kushinda. Cha pili, tunapoonyesha uzalendo na kuwasaidia na kupiga kura wale wenzetu watakaoenda, ndivyo tutazidi kushinda na ndivyo tutafanya Tanzania iweze kung'ara.
Kwa upande wao, washiriki katika usahili wa Tusker Project Fame wanasema wapo tayari kuonyesha uwezo wao katika muziki licha ya ushindani mkubwa uliopo katika usahili huo.
So sija give up cause naamini na uwezo huo. Nilichukulia nini zile vitu vilivyonifanya nishindwe, nikaenda kuvifanyia kazi na nimerudi tena. So na imani nitafanikiwa napotaka kufika, japokuwa ni competition Kubwa, naona kuna waimbaji wengi wazuri ambao nawafahamu. Yeah.
Katika msimu huu wa sita wa Tusker Project Fame unaonyeshwa na kituo cha televisheni namba 1 kwa vijana Afrika Mashariki cha EATV. Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.